Rika kibabe, rika kibabe. Pesa talk talk zeka kibabe. Rika kibabe, rika kibabe. Yes. Pesa talk talk zeka kibabe.
PesaTalks yo, kijana be smart.
Yeah, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Treyzah, Somewhere Somebody, nipo hapa leo kwenye PesaTalks. Kama unataka kitu agiza, nikuletee popcorn ama pizza, maana nakaribia kufika, mwezi ushuti kati siweza kikatisha, hey. Niko Mwananyamala, niko Magomeni Mapipa, nipo complex Machinga, nakuja, nakuja, nakaribia Tazara baby, nipo Temeke Tandika, kuna foleni baby utabisha, nakuja, nakuja, basi nitafanya upesi, nakuja, ondoa stress, nakuja. Oh my baby, nakuja, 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 nimekumisi mpenzi, nakuja, nitafanya upesi, nakuja, oh my baby. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. Yeah, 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 yeah. Ah, yeah, ah, ah. Nikifika saa 7 anaenda kujilaza, taratibu namfuata na midomo na lamba lamba, huyu dem bwana ana mida ya kitanga, na mivile naibana na midomo naiba. Nishamaliza na tenzi kuyaimba mapenzi kwa sababu yako, basi tumombe Mwenyezi afanye wepesi tusiachane no. Yeah. Niko Mwananyamala, niko Magomeni Mapipa, nipo complex Machinga, nakuja, nakuja, nakaribia Tazara baby, nipo Temeke Tandika, kuna foleni baby utabisha, nakuja, nakuja, oh basi nitafanya upesi, nakuja, ondoa stress, nakuja, oh my baby, hey, hey, hey. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. Nasema niko Mwananyamala, niko Magomeni Mapipa, nipo complex Machinga, nakaribia Tazara baby, nipo Temeke Tandika, kuna foleni baby utabishe, yeah. Oh, basi nitafanya upesi, nakuja, ondoa stress, nakuja, oh my baby, oh my baby, oh my baby, oh, oh no.
Yeah. Okay.
Thank you so much. Nakuja, nakuja.
Nakuja. Nakuja.
Aha.
Hatari sana.
Yo, yo, yo.
Anaitwa Treyzah. Umepata nafasi ya kuenjoy bonge moja la performance, si ndio?
Yo.
Eh bana, hebu tuwakaribishe Magomeni Mapipa, Tazara, kila kipande cha Tanzania, waambie watazame PesaTalks right now. Au vipi?
Si ndio?
Pale pale kwenye ile chorus yako, wakaribishe yani watazame PesaTalks right now, au sio?
Yeah.
Hebu bendi nipigieni tena ile pale, nasemaje?
Niko Mwananyamala, niko Magomeni Mapipa, nipo complex Machinga, nakuja, nakuja, nakaribia Tazara, nipo Temeke Tandika, kuna foleni baby utabisha.
Yeah. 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 Hey. Uh-huh. Uh-huh.
Niko Mwananyamala, nipo Magomeni Mapipa, nipo complex Machinga, nakuja, nakuja, nakaribia Tazara baby, nipo Temeke Tandika, kuna foleni baby utabisha, yeah.
Uh-huh. Okay. Yeah. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Aha.
E bana, sisi tunakuja na show ni PesaTalks ndiyo ambayo ina run kwenye TV yako right now.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Stewart George, niko na my brother huyo hapa anaitwa Treyzah, lakini vile vile BC Tone.
Si ndio? Aha.
Shout sana kwao, wametisha. Hii ndio show pekee ambayo inakupa nafasi ya kufahamu masuala ya elimu ya kifedha, lakini uwekezaji au vipi, inabidi ufahamu maana ya bima ni nini na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yo.
Ndio maana ukicheki seti yetu hapa unagundua kwamba iko ATM, Lakini vile vile kuna studio.
Yeah.
Sasa tutafahamu mengi kuhusiana na jinsi gani talanta inaweza kutengeneza maisha, lakini vile vile kipaji kinaweza vipi kubadilisha maisha yako ili wewe kama msanii kutumia kipaji chako uweze kujiingizia mtonyo. Leo tutakuwa na mmoja kati ya mtaalam wa masuala ya fedha, lakini vile vile tutazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na jinsi gani kama msanii unaweza kujiwezesha na vitu vingine kama vile. So, karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Stewart George, nyuma yangu yuko Treyzah, ni msanii ambaye tutapiga naye mastori kibao, lakini hii hapa ni band, au sio? Yeah, hebu tugusie kidogo tuone jinsi tunamkaribisha mtaalamu wetu. Yeah. Hii hapa ni PesaTalks. Toboa kiburudani. My brother Albert is in the house. Ndani ya PesaTalks.
Oh na na na.
Yeah.
Oh na na na. Pesa to toboa kiburudani.
Nini?
Pesa to toboa kiburudani.
Sijasikia.
PesaTalks toboa kiburudani.
One more time, yo.
PesaTalks toboa kiburudani.
Toboa. Nini?
Kiburudani toboa kiburudani.
Nini? Yeah.
PesaTalks toboa kiburudani.
Toboa kiburudani.
PesaTalks toboa kiburudani. PesaTalks toboa kiburudani.
Kiburudani. Eh.
Kiburudani toboa kiburudani.
Nini? All right, all right, all right. Eh bana, my brother, karibu sana kwenye show. Yes, huyu brother anaitwa Treyzah au vipi? Karibuni mkae. Yes.
Asante sana.
Hii ni PesaTalks, na PesaTalks ni show fulani la kiburudani ambalo linawapa nafasi vijana kuonyesha talent kama hivi, lakini tunazungumza kidogo masuala ya fedha na namna gani hawa wasanii wanaweza kubadilisha vipaji vyao kuwa pesa pia, si ndio? Lakini leo bana, tunataka tujue vijana kwenye engo ya uwezeshaji, au sio? Moja kwa moja mimi nilikuwa natamani kufahamu, kwa sababu inawezekana nikawa nakujua tu, lakini kuna yule ambaye anatazama sasa hivi hajui tuko na nani, lakini vile vile ukawaelezea hata wasifu wako kidogo, sio mbaya. Karibu.
Asante sana. Mimi jina langu naitwa Albert Bartholomew Nyagetera, ni mshauri wa mambo ya fedha, biashara na uwekezaji, na nimekuwa kwenye industry ya benki kwa takriban miaka 11 sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nimepata nafasi ya kudili na wafanyabiashara katika madaraja yote, wale wadogo mpaka wakubwa.
Yeah.
Lakini mimi naongozwa na statement moja ambayo ningependa niweze kuigusia. Mimi naongozwa na statement ambayo inamsaidia mtu binafsi, wafanyabiashara kuweza kujenga utajiri wa vizazi.
Yeah. Okay.
So to me hicho ndio ambacho kinaniongoza. Kwa hiyo leo nimefurahi kuona kuna wasanii, lakini naamini pia nitakachokiongea kitaweza kusaidia wasanii kuweza kutengeneza kitu sio tu kwa ajili yao mpaka vizazi vinavyokwenda. Asante sana.
Asante sana. Tunapozungumzia vijana na uwekezaji, ili ni suala ambalo limekuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu vijana wengi wakipata wanatumia kabisa, zinaisha, baadaye tunaona jinsi ambavyo wanasota na mambo mengine kama yale. Kabla tujafika huko, natamani kujua ujuzi. Tuzungumzie kwenye engo ya ujuzi, kwa sababu kama mtu anakuwa na ujuzi fulani, akiwa na elimu, maarifa na vitu vingine ndo vinatokea. Kuna faida gani ya mtu ama msanii kuwa na ujuzi fulani?
Asante sana. Mimi nadhani tunapoongelea kijana na uwekezaji, na ndio nadhani theme ya session yetu ya leo, ni muhimu sana kijana kuhakikisha anakuwa na ujuzi.
Yeah. Okay.
Msanii yoyote anaweza akawa ni mwimbaji, anaweza akawa ni katika eneo la artist, maybe mchoraji, lakini muhimu sana kuhakikisha anawekeza katika ujuzi. Na mimi napoangalia ujuzi, siuangalii tu katika ngazi ya wewe kukupatia pesa, lakini naangalia ujuzi katika ile hali ya huyu kijana, huyu msanii kuongeza maarifa.
Yeah.
Kuongeza maarifa kwa sababu mimi naamini njia yoyote ile ili mtu aweze kupiga hatua anahitaji kuwa na maarifa sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ukawa uko katika industry ya hip hop au R&B au gospel, lakini muhimu zaidi sana ujiangalie kwamba nina maarifa gani katika hii industry. Ni wateja gani ambao ninapaswa kuwa nao ambao watanisaidia kunitofautisha na watu wengine.
Sawa, tukiachana na kuwekeza kwenye maarifa, kuna mtu anaweza kawa anajiuliza kivipi naweza kuwekeza kwenye muda?
So njia yoyote ile, nimependa Brother Treyzah hapa ameweka melody, ametuburudisha, lakini tunapomwangalia Treyzah sasa hivi amerefine ule ujuzi wake.
Yeah. Yeah.
Ameweza jinsi gani ya kuimba na akaenenda vizuri pamoja na bendi. So tunachokiangalia pia ni kwamba usiishie tu kusema una ujuzi, unaweza kuimba, lakini unawezaje kutenga muda kuboresha ule ufahamu wako kwenye lile eneo. Lakini sio tu hivyo, unatengaje muda kuhakikisha unatengeneza mahusiano ambayo hayo mahusiano yatakupatia nafasi sasa ya kuweza kupata platform kama hizi. Mimi naamini Treyzah ana ujuzi, lakini amefika hapa kwa sababu ana mahusiano na walioandaa kipindi.
Yeah.
Sasa hayo mahusiano hayajengwi na ujuzi, yanajengwa na muda ambao Treyzah anapaswa kuyawekeza kuhakikisha anajenga mahusiano ya kimkakati.
Asante sana my brother Albert, labda Treyzah kidogo na yeye atusaidie kujibu.
Yeah.
Anawekeza vipi kwenye swala zima la mahusiano kama jinsi ambavyo brother amejaribu kudadavua kidogo. Kwa upande wako wewe, unawekeza vipi kwenye swala la mahusiano kuhakikisha kwamba mahusiano yako yanakuwa mazuri na wale ambao wanakuwa wanafanya kazi na wewe ili kuhakikisha kipaji chako kinaendelea kufanya vizuri zaidi?
Kwanza kabisa ili kuwekeza kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kuhusiana kwanza na mtu mwenyewe, na ili uwe na mahusiano mazuri lazima uheshimu kitu ambacho mwenzio anakifanya na wao pia waheshimu kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
That's why sisi sote tupo hapa, kwa sababu wote tunaheshimu vitu vyetu ambavyo tunavifanya, si ndio?
Yeah, yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda ni respect, busara na heshima nadhani katika mahusiano na pia katika kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu mtu huwezi ukahusiana naye kama huna kitu.
Yeah.
Unaona, lazima uwe na kitu ambacho kitawafanya nyie muhusiane. Yeah.
Si ndio? Ukiangalia slogan yetu kwa pembeni pale, ukigeuka hivi utaona kuna wazee wamezeeka kibabe kabisa, si ndio?
Ndio. Yeah, Wanyamwezi hao.
Yeah.
Wanyamwezi sana.
Yeah. Hao ni watu ambao waliwekeza, lakini umeona mwisho wa siku wanafurahia mafanikio yao wakiwa tayari pia wamezeeka.
Ndio. Kabisa.
Sanaa ina muda wake. Kuna time unakuwa juu, kuna time inakuwa hivyo, si ndio?
Kabisa. Yeah. Yeah, sure.
Wewe unazeeka vipi kibabe kupitia sanaa yako?
Bana, kwanza mimi napiga baadhi ya vyombo, kinanda, gitaa, japo sio sana, lakini ni mtu ambaye napenda kujifunza na nawishi siku moja ni produce, kwa sababu mimi napenda sana mziki. That's why unajua mziki kwa wanasanaa naweza nikasema labda hauna umri, kwa sababu sauti ni ile ile siku zote, si ndio?
Yeah.
Tuna mfano mzuri wa wasanii wengi wakubwa ambao wapo nje wamezeeka, lakini bado wanabonda mziki fresh. Lakini mimi napenda sana kuproduce ukiachana na kuimba.
Yeah.
That's why siku imetokea niseme bana, sasa hivi ngoja nipumzike kuimba.
Yeah.
Ya, nadhani nitakuwa nawaproducia watu pia, kwa namna moja au nyingine pia nitawekeza kwa upande huo, na mimi utanirudishia pesa pia.
Labda brother Albert tuzungumzie kuhusiana na kuwekeza kwenye maarifa.
So mimi ninadhani kama kaka Treyzah alivyoongea, kijana yote anayenisikiliza regardless ya background anayotokea, una kitu, una ujuzi, una fani.
Yeah.
Na ni muhimu sana hiyo fani yako ukaiuisha kwenye soko lolote.
Yeah.
Ameongelea hapa kuna mfano wa vitumbua. Wewe ambaye unataka kwenda kwenye mgahawa, huwezi kwenda kwenye mgahawa ambao una chakula kibaya. Siku zote utaenda kwenye sehemu ambapo kuna chakula kizuri.
Yeah.
So kama kijana ni muhimu sana kuhakikisha kile ambacho uko nacho unakiuisha kikawe kizuri, ili mtu anapoangalia mziki wako, anapoangalia sanaa yako, inakuwa ni rahisi kuiuza.
Yeah. Asante sana. Kabla tuje kwenda kwenye uwezeshaji wa rasilimali fedha, nilikuwa natamani tupate somo kidogo. Kama msanii kama Treyzah, let's say, anatumia nguvu yake kuwekeza kwenye kutafuta fans, anatoa miziki, anapata fan base, anafanya collaborations, anapata followers wengi. Anaweza vipi wale followers kuwafanya sasa waweze kumuingizia kipato?
Wasanii wanaweza wakatumia zile hobby au zile personal hobbies ambazo wako nazo kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakahusiana na fans wao kwa ukaribu. Lakini kingine unajaribu kuangalia ni kwamba hawa fans ni vijana.
Sasa ni vijana wanataka vitu gani? Wanataka kuonekana wakiwa smart, wanataka kuonekana wakitupia pamba kali. Sasa unawezaje kutengeneza mazingira au bidhaa au huduma ambazo wakija kwenye concert yako wanakuwa wamependeza lakini wanapata burudani? Kwa unaweza ukaangalia, unaweza ukaingia katika industry ya mavazi, unaweza ukaingia kwenye industry ya uturi kwa maana ya perfume, lakini essence ni kwamba utengeneze kitu ambacho kitakuwa na logo yako, kitakuwa na identity yako, na kwa njia hiyo yule fan ambaye anakutazama, ambaye anakufuatilia, akivaa shati yako, akivaa kitu chako, anajihisi yeye ni sehemu ya nini? Sehemu ya wewe. And that's how you grow your base.
Anaitwa Brother Albert huyo hapo. Hii ni PesaTalks, ladies and gentlemen, tuko na Treyzah vile vile, na hapa ndipo ambapo tunapiga story na kupata burudani pia. Treyzah yule pale. Hebu tuambie bana, wimbo wa pili ambao unakwenda kutuburudisha nao ni wimbo gani?
Nyimbo inaitwa Kichaa. Yeah.
Hebu niambie idea behind Kichaa.
Bana, unajua sometime tunawalaumu watu bana da. Kwenye mapenzi, unajua mapenzi hayana umri eh? Yeah. Kwa hiyo kuna mtu, kuna sio mtu tu, watu sisi sometime tunapenda kiasi kwamba kuna kitu kinapelekea watu wa nje wanaweza kukuona wewe kama mtu wa nje hawezi akakuelewa, lakini nyinyi wawili mnaelewana.
Yeah.
Nje anaona da, jamaa kadata kabisa.
Okay.
Yeah, that's why nyimbo nimezungumzia inaitwa Kichaa, mtu ambaye yupo kwenye mapenzi amependa mpaka naona ise sijielewi kabisa.
Ajielewi. Ladies and gentlemen.
Nimekuwa kichaa wa mapenzi, wa mapenzi, wa mapenzi. Nimekuwa kichaa wa mapenzi, wa mapenzi, yeah, wa mapenzi. Ah, nasema apanda kwa juu, niko hapa kidedea. Kama bendera, fata upepo na pepea. Ah, ado ado, kama nipo kwa bembea. Nishakuwa kipofu na siwezi kutembea. Kumenoga huku ndani, nje sionekani, nje sionekani. Kumenoga huku ndani, nje sionekani, nje sionekani. Eti asiwezi kutwa nzima ipo sikioni, hata kienda wani adiwa na isimi azisomi, na kiwepo ndani wananogesha kwa beseni, taratibu kwenda nkanda mabegani, nimekuwa kichaa wa mapenzi, wa mapenzi, wa mapenzi. Nimekuwa kichaa wa mapenzi, wa mapenzi. Oh no no. Yeah. Thanks so much.
Ladies and gentlemen, anaitwa Treyzah. Upate nafasi ya kuenjoy naye bana kwenye moja kati ya package za ngoma zake kali ambazo yuko nazo. Hapa ni PesaTalks na tunazungumza masuala ya elimu ya kifedha, lakini vile vile tunajaribu kwenda deep kidogo ili tuweze kuzungumza lugha nyepesi kwa wewe ambaye unatutizama hapo, sio? Leo ni siku ambayo tunazungumza masuala ya uwekezaji kwa vijana. Labda nirudi kwa my brother Albert aniambie kwamba vijana wanaweza kuondokana vipi na hii hofu ya uwekezaji.
Vijana wanaweza kuondokana na hofu ya kuwekeza kwanza kwa kuwa na uthubutu.
Yeah.
Kama kaka Treyzah alivyoweza kuongea hapo mwanzo ni kwamba wekeza kwenye kitu ambacho tayari una ujuzi nacho.
Yeah.
Kabla hujaenda kuwekeza kwenye biashara nyingine yoyote, kwanza anza kuwekeza kwenye eneo ambalo wewe unajua kabisa nikiweka pesa hapa napata pesa. So unawekeza vipi kwenye sanaa yako? Unawekeza vipi kiasi kwamba ile sanaa yako inaanza kukuletea faida maradufu? Hiko ni kitu cha kwanza. Hofu inakuja pale ambapo unaenda kuwekeza mahali ambapo kwanza hauna taarifa sahihi, hauna ushauri au hauna watu sahihi wa kukuongoza katika kile unachoenda kuwekeza. Na tunapoongelea uwekezaji, ni mtu yoyote au ni kile kitendo ambacho mtu au mhusika Anaamua kujihusisha kwenye shughuli ya kiuchumi kwa lengo la kupata faida.
Yeah. Nadhani hapo ndo linaingia swala la maarifa, lakini vile vile elimu ya kile ambacho unataka kukifanya. Sawa, sasa ni hatari zipi ambazo tunaweza tukasema vijana wanapaswa kuziepuka pale ambapo wanapotaka kuwekeza?
Kikubwa ambacho naweza nikasema, vijana wengi tunaamini na tunapenda mafanikio na tunapenda maisha mazuri, lakini hakuna maisha mazuri yasiokuwa na mchakato.
Yeah.
Na mahali popote unapotaka kwenda kufanya uwekezaji, ni muhimu sana ukaenda kwa muhusika.
Yeah.
Mimi leo hii nikitaka kuingia kwenye industry ya music au nataka ni meneji msanii, nitakwenda kwa meneja ambaye ana record label, ana meneji wasanii.
Yeah.
Of course nchini kuna njia mbalimbali za kuwekeza. Kuna watu wanawekeza kwenye majengo, kuna watu wanawekeza kwenye biashara, lakini kupitia masoko ya mitaji na dhamana, wewe msanii unaweza pia kuwekeza huko.
Yeah.
Sasa kuna maeneo kadhaa nitayainisha kwa haraka. La kwanza, unaweza ukawekeza katika kampuni kwa kupitia hisa.
Okay.
Unapokuwa una hisa, manake wewe unakuwa ni sehemu ya wamiliki wa kampuni husika. Lakini soko la hisa pia linahitaji elimu, linahitaji ufanye tafiti. Sasa kuna madalali wa soko la hisa ambao wanatambulika na mamlaka husika. Unaweza ukaenda kwenye ofisi zao wakakuguide vizuri jinsi gani ya kuzichambua hizi kampuni na ipi ukawekeza ili usipate hasara. Eneo la pili ni kupitia mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Kuna mfuko unaitwa Liquid Fund au ukwasi. Ni mfuko ambao unaweza ukawekeza pesa yako muda wowote hata kukupitia simu. Na ukitaka kuitoa ile pesa yako unaweza ukaitoa ndani ya siku 3 za kazi. Sasa hivi ni vitu ambavyo watu wowote wa kawaida anaweza akafanya.
Yeah.
Na unaweza ukawekeza hata kwa shilingi 5,000, unaweza ukaweka kwa shilingi 10,000. So hii ni mifuko ambayo ina lengo la kumsaidia yule mwananchi wa kawaida, ikiwemo msanii ambaye hana elimu ya fedha au hajasoma degree au masters ya finance, anaweza akashiriki.
Yeah.
Kwa hiyo ni eneo la pili. Eneo la tatu ni uwekezaji katika amana za serikali. Serikali kama serikali inatoa fursa pia kwa wananchi wake na hata wasanii kuwekeza, na kwa Kiswahili tunaita hati fungani za serikali. Sasa hizi ni amana za serikali ambazo wewe kama mwananchi wa kawaida unaweza ukawekeza. Unaweza ukawekeza katika amana za muda mfupi ambazo zinakuwa ni chini ya mwaka mmoja, lakini pia unaweza ukawekeza katika amana za muda mrefu ambazo zinakuwa katika miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 mpaka 25.
Yeah.
Sasa huku wewe unawekeza pesa yako. Kwa mfano Kaka Treyzah hapa amepata endorsement, amepata contract, kapewa milioni 100. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii fedha ukaipeleka katika hizi amana za serikali za muda mrefu, maybe ya miaka 20, ukapata riba ya asilimia 15.49. Kwa hiyo kwa kila milioni 100 ambayo maybe amepewa kutokana na kazi aliyoifanya ya sanaa, akawekeza kule, kila mwaka atakuwa anapata milioni 15 na laki 4 na 90. Hii ni pesa ambayo anaipata whether anaimba au haimbi.
Okay.
Amelala, pesa inaingia.
Yeah.
Kwa hizi ni fursa ambazo zipo. Kwa hiyo wasanii wanapaswa kuzifahamu, lakini kima cha chini cha kuingia, nimeongelea milioni 100 tu mfano, lakini kima cha chini cha kushiriki hii minada ya serikali ni milioni 1 kwa minada ya muda mrefu, kwa maana ya kuanzia miaka 2 na kuendelea. Kima cha chini cha kushiriki ni milioni 1. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo zipo, na wewe kama msanii huzuiwi. Tunaonaga mara nyingi kwenye mabenki haya, msanii anaenda siku ameingiziwa hela kwenye akaunti, anaenda bila hata kuingiziwa hela kwenye akaunti. Nenda kwenye hizi benki, uliza, bwana, ninataka kufanya uwekezaji, nimepata pesa milioni 50, kuna aina gani za uwekezaji nyie kama taasisi ya kifedha mnaweza mkanipa? Kuna mabenki wanaweza wakachukua fedha yako labda milioni 10, milioni 50, wakaiweka. Benki kazi yake ni nini? Benki kazi yake ni kuchukua fedha na kukopesha. Kwa hiyo wewe unamwambia bwana, mimi na milioni yangu 50, lakini sitaki tu ikae kwenye akaunti, nataka mnipatie faida kidogo. Kwa hiyo utakaa na benki husika, itakupatia ile fedha na itazungusha na itakupatia faida.
Yeah.
Kwa hiyo ni njia unaweza ukazifanya ambazo ukaanza kufanya pesa yako ikufanyie kazi.
Yeah. Na kama jinsi ambavyo nimekufahamisha kwamba PesaTalks Inakupa nafasi ya kuweza kuelewa haya masuala kwa lugha nyepesi kabisa. Ndio maana tumekugusanisha pia na wasanii huku tunajifunza elimu ya fedha, ili ukiwa unapata mfano wa msanii basi unajiengage moja kwa moja na kuona kwamba sio kitu kigumu sana. Ndio maana unaambiwa hata ukiwa hauna degree ya masuala ya elimu ya kifedha, hapa ndani ya PesaTalks tunakusanua simple na unaelewa vizuri. Mimi namaliza na my brother Treyzah pale, au sio?
Ndio.
Ni eneo gani ungependa kupata elimu zaidi? Natamani nijue ili siku tumlete pia mtaalamu, kwa sababu sisi tunapata nafasi ya kuwakutanisha pia na wataalamu ili muweze kupata elimu zaidi.
Yeah. Ndio, mi nadhani hapo kwenye kuwekeza pesa iwepo, lakini pia isikae bure, izungushwe maybe kwa namna fulani, kwa kipindi fulani nilikuwa sijajua hiyo, lakini nashukuru kupitia PesaTalks, kupitia brother hapa ya nimepata elimu.
Ni kwenye area gani hapa? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo that's why kama nikiwa hata na milioni 5, kama kima cha chini ni milioni 1, it means hata milioni 3, milioni 4 unaweza ukaizungusha kwa muda fulani and then ukapata faida huku wewe unaendelea na michakato mingine.
Yeah.
Hiyo imekaa poa sana.
Si ndio? Bana, shara sana kwa Treyzah.
Yeah. Yeah.
Mimi niwashukuru sana bana kwa kufika siku ya leo, na imani kwa yule ambaye atapata nafasi kutazama kipindi hiki atapata elimu, lakini vile vile atapata burudani.
Thanks so much.
Kuna ile chorus yako bana ya mwisho kabisa ile kwenye ile ngoma inaitwaje ya kwanza uliperform, inaitwa Nakuja, eh?
Nakuja. Yeah.
Nakuja. Kuna namna uli twist chorus ukazungumzia na PesaTalks kidogo, ilileta ladha ile, eh?
Ile freestyle sasa.
Tufunge nayo mwanangu, sio?
Hii ilikuwa freestyle.
Unaweza ukapata freestyle nyingine nzuri tu kupitia PesaTalks, si ndio?
Okay. Okay.
Yeah. BC Tone.
Nakuja, nakuja. Oh yeah. Ah, pesa tu. Nakuja.
We. Tusimame, tusimame. Tunamaliza show, si ndio? Kibabe.
Nakuja, nakuja. Ah, eh. PesaTalks, toboa kiburudani, yeah. PesaTalks, toboa kiburudani, yeah.
Nini? Nini? Pesa Talk.
PesaTalks, toboa kiburudani, yeah. PesaTalks, toboa kiburudani, yeah.
Yeah.
PesaTalks, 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 toboa kiburudani.
Pesa Talk. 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 Nani?
PesaTalks, PesaTalks, toboa kiburudani.
Hey. Hey. Nani?
PesaTalks, PesaTalks, we toboa kiburudani, yeah.
Talk. Talk.
Nakuja, niko Mwananyamala, eh. Niko Magomeni Mapipa, nipo Complex Machinga.
Eh. We. Eh.
Nakuja, nakuja, nakaribia Tazara, eh.
Kuja.
Nipo Temeke Tandika, kuna foleni baby utabisha.
We.
Nakuja, eh, toboa kiburudani.
Nakuja.
PesaTalks, PesaTalks, toboa kiburudani.
Pesa Talk. Pesa Talk. Nani?
PesaTalks, PesaTalks, we toboa kiburudani.
Yeah. Yeah.
PesaTalks, PesaTalks, toboa kiburudani.
Pesa Talk. Pesa Talk. Nani?
Yeah. Thanks so much.
Ladies and gentlemen, anaitwa Treyzah, my brother Albert, mimi naitwa Stewart George, wala anaitwa BC Tone. Shout out kwa kila mmoja. Hii ni PesaTalks. We out here.
Big time.
We. Tusimame, tusimame. Tunamaliza show, si ndio? Kibabe.
Nakuja.
PesaTalks, toboa kiburudani.